E bana, kumbe Harmonize alishaipeleka ile Range Rover mpaka kwa Kajala, sema Kajala akamtolea nje kisa tu kadi ya gari. Na kumbe Kajala yuko na mahusiano na mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tusimuone Kajala pamoja na Harmonize. Of course mambo ni mengi sana kuhusiana hii issue ambayo nahitaji kuizungumza sasa hivi. Mambo ni mazito kweli kweli. Ni Juma Lokole huyu anajaribu kutueleza kwa sababu yeye yupo karibu sana na unafahamu yupo karibu sana na Kajala, lakini pia yupo karibu sana na Paula, na hata mara ya kwanza alikuja kutueleza namna ambavyo Kajala ameweza kuipokea ile bango na kwake imeonekana kama is nothing, yani ni kitu cha kawaida sana. Ndio maana Kajala ameonekana kama kutotishika ama kutingishika hivi, kwa sababu anahisi kama hizo zote ni drama na jamaa hana lolote lile kwake, ila tu anamhitaji kwa ajili ya kumtumia, kwa sababu unafahamu ukimzungumzia mtu kama Kajala, ukiwa na mtu kama Kajala, kipindi kile Harmonize alivyokuwa na Kajala ilikuwa ni kiki kubwa sana, kila kona stories zilikuwa kwao. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba akidate na Kajala mambo yake yatakuwa bulbul. Lakini kwa upande mwingine pia unafahamu hata mahusiano yake Harmonize na Brianna yalikuwa yamepoa sana, kwa sababu Brianna hakuwa na fame, yani zaidi tu pale Harmonize alikuwa anampa fame Brianna, lakini kwa Kajala kulikuwa na impact kubwa sana. I mean, Juma Lokole anajaribu kutueleza mengi kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize kuhusiana na zile gari. Kwa upande wa Kajala, yeye anazungumza nini kuhusiana na Harmonize? Kajala of course hawezi kaja kwenye mitandao akazungumza yale, na ndio maana hata Harmonize alisema na appreciate sana ni mwanamke wa tofauti, kwa sababu baada ya yale yote kutokea angekuwa mwanamke mwingine tayari ameshazunguka kwenye media zote, lakini Kajala hata siku moja hatujawahi kumuona huko na kule akizungumza kuhusiana na haya. Kwa hiyo ni big shout sana kwake Kajala. Kwa hiyo mtu ambaye anazungumza naye sana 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 kuhusiana na hayo mambo na kumthibitishia kwamba hatopindua, yani hatoweza kugeuka nyuma, ni huyu Juma Lokole, na ndiye ambaye ametuletea hizi habari ambazo nimekuja nazo sasa hivi. Juma Lokole anakuambia kuhusu bango, yeye Kajala aliona tu alipuuzie cause aliliweka kupitia, yani aliliweka tu ili mradi tu aweze kupata kiki. Lakini pia kwa upande mwingine hata yeye pia Kajala linamzidi kumtengenezea fame, kwa sababu unapomzungumzia mtu wewe unayezungumza pia unapata fame, lakini hata yule ambaye unamzungumzia pia anazidi kujulikana. Kwa hiyo inamfanya anazidi kuwa mkubwa, kwa hiyo amekausha zake tu. Na kuhusu gari, Juma Lokole anakuambia alishaipeleka ile range, I mean Harmonize alishaipeleka ile range kwa Kajala. Wakamwambia bwana mkubwa, sisi hatutaki range, tunataka kadi. Unafahamu Harmonize alisema kwamba zile gari ukiachana tu na plate number kuandikwa Kajala 1 na Kajala 2, lakini kadi pia zimeandikwa majina ya Frida. Alituambia hivyo Harmonize. Lakini hapa Juma Lokole anakuja kutuambia kitu cha tofauti kidogo, anatueleza kwamba zile gari zilivyopelekwa ama ile gari ilivyopelekwa kule, sijui kama ni zote mbili ama moja. Kajala walisema kwamba hatutaki gari, tunataka kadi ya gari yenye majina yake, yani Frida Masanja. Bwana mkubwa akaingia mitini, yani ile kadi hakuwa nayo pale, na huenda kadi haihatai kuandikishwa kwa majina ya Kajala, pengine aliandikisha kwa majina yake yeye. Kwa hiyo kuambiwa tu hivyo akaingia mitini, mpaka leo hakuleta kadi wala nini. Kwa Kajala akasema hahitaji gari, anahitaji kadi ya gari, ili end of the day hata huko barabarani siku akisimamishwa na traffic, kadi iwe inasoma jina lake, yani kwamba iwe ni yeye na own, kwa sababu unaweza ukafungua gari na gari lakini kadi isiwe yako. Kwa hiyo anataka kitu akimiliki yeye kabisa. Kwa hiyo amekataa kabisa, kwa sababu hapa Juma Lokole ametuambia kitu kingine kwamba ile crown ya mara kwanza, unafahamu Harmonize alimzawadia crown, gari aina ya Crown Kajala siku ile, unakumbuka ilikuwa ni Jim alimfanyia surprise, akampelekea gari akamwambia hiki ni kitu kidogo sana, tutaona kwenye birthday yako, vingine nitakufanyia kwenye birthday. Lakini kwa bahati mbaya mpaka birthday ya Kajala kufika tayari walikuwa wameshaachana. Ile crown hatukuweza kumuona nayo Kajala. Of course anatuambia kwamba Harmonize alichukua ile crown, alimdhalilisha kweli Kajala, alichukua ile crown akaenda kumpatia Ibra, yani alimpora kabisa, walimpora ile crown akaenda kumpelekea Ibra. Kwa hiyo Kajala alijifunza mambo mengi sana kule, na ndio maana kurudiana Kajala, I mean Juma Lokole anakuambia kurudiana Kajala na yule ndume la kuili, yani anamuita Harmonize ndume la kuili, anakuambia ni yani mpaka dunia inapinduka. Amesema Juma Lokole anatuambia Kajala amesema hawezi kurudiana naye, yani hawezi kabisa kurudiana na Harmonize cause anajua kabisa kwamba anahitaji kumtumia, ni mtu ambaye anahitaji kiki, anahitaji tu kumtumia. Na hapa ndipo nilipokumbuka siku ya leo bila shaka Kajala aliposti ujumbe fulani hivi kwamba siku hizi kuwa mtu mwema, I mean, siku hizi kuwa mtu mwema hakukufanya upendwe, kuna kufanya utumike. Yaani nakwambia siku hizi kuwa mtu mwema hakukufanyi upendwe, ila kuna kufanya utumike. Ni posti ambayo ameishia Kajala kupitia kwenye Insta story yake. Kwa hiyo hapa Juma Lokole alipotuambia kwamba Kajala amemwambia kwamba hawezi kurudiana na yule jamaa kwa sababu anahitaji tu kumtumia kwa ajili ya kiki zake, kwa hiyo hatokuja kumjibu. Kajala anakuambia nina maisha yangu, nina mpenzi wangu Juma, wewe mwenyewe unamjua. Kwa hiyo hapa pia Kajala anatuambia kwamba kumbe yupo kwenye mahusiano mengine kabisa, na kama yupo kwenye mahusiano ni ngumu sana tena kwenda kwa Harmonize kwa sababu tayari ameshajua kwamba anahitaji kumtumia, na mara nyingi sana meme zake Kajala huwa zinadili hapo. Kiachana hii ambayo ameiweka leo, kuna siku kuna kitu ambacho pia aliweza kukiposti kinaenda huko huko, kwa maana kwamba yani ile kwamba kuna muda watu wanaweza kurudi kwako ile kwa namna kukucheki tu kwamba bado ni mjinga, kwamba bado ni mpumbavu, waendelee kukutumia ama ni vipi. Aliposti kwa kitu akasema kwa staili hii ina maana Kajala ameshajua kabisa njama ya Harmonize na hawezi kurudi. Leo hii anatuambia kwamba leo hii Kajala anatuambia kwamba anajua kabisa kwamba yule anahitaji kumtumia na ana mpenzi wake mwingine, kwa ni ngumu sana kurudi kule. Anakwambia waache tu wajidanganye, waache wafanye drama kwa sababu mziki umemshinda, sasa hivi amehamia kwenye drama na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo Kajala ameyazungumza nasi tumeyapata kupitia Juma Lokole. Anajaribu kutuambia hapa na kutueleza namna ambavyo mambo yalivyo, namna ambavyo Kajala ametia mgomo na anajua kabisa nia ya Harmonize wala hana kabisa nia nzuri ama hana nia njema na yeye, ni kwa namna tu ya kumtumia kwa ajili ya kiki, naye pia na maisha yake. Na ndio maana kumbe Kajala amejituliza zake kimya, hahitaji hata bugzi, hahitaji hata maneno mengi, ametulia tu, namuoa na mwacha aanze kuhangaika na vipi. Na ndio maana hata juzi nilishangaa inakuwaje zawadi za mtu unazitumia wewe, yani kwamba umemnunulia mtu zawadi alafu unakuwa unazitumia wewe, kwa sababu tulimuona Harmonize Jumapili ile alitoka out na ile gari ya Kajala. Sasa kumbe Dubwana aliipeleka ile zawadi kwa Kajala, akamtolea nje, akamwambia mimi nahitaji kadi ya gari wala sihitaji gari. Kwa hiyo hakuweza kurudi mpaka leo hii kumpelekea kadi ya gari. Na maana kumbe hizi zote zilikuwa ni drama tu, kumbe kadi ya gari wala hakuiandikisha kwa jina la Frida, hakuandikisha kwa jina la Kajala. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli na muda ni mchache. Hawa watu wengi sana walikuwa upande, I mean, nowadays wako upande wa Harmonize, wanamtia moyo na kumwambia endeleza ukomavu, endelea kumsamehe, I mean endelea kumwomba msamaha, pengine anaweza akasamehe. Lakini kwa haya ambayo anatueleza Juma ni ngumu kabisa. Kama ni kweli Kajala ameeleza hivyo, naona kabisa ni ngumu kwa Kajala kurudi kwa huyu, kwa sababu anaona kabisa ni mtu ambaye anahitaji kumtumia kwa manufaa yake yeye binafsi. Na ni kweli kabisa kiki, yani Harmonize ameona kabisa kwamba nikiwa na Kajala basi nitapata fame, nitapata kiki, nitazungumzika, nitafanya nini. Kwa hiyo ndo maana anahitaji sana kurudi. Tofauti na alivyokuwa Brianna, relationship yao ilikuwa ni very low. Yani hata kama watoke hapa waende kula bata huko, waende kwenye mayachi, waende kwenye wapi, lakini bado nawaona kusikika ama kufanya nini walikuwa bado chini sana. Anyway, huyu ni Juma Lokole anajaribu kutuambia kuhusu ile Range Rover, lakini anajaribu kutuambia mkazo ama namna ambavyo Kajala msimamo wake ulivyo juu ya Harmonize kwamba hatoweza kurudi na yuko kwenye mahusiano yake mengine, na ile gari jamaa alimletea lakini hakuleta na kadi, akamwambia mimi nahitaji kadi, na mpaka leo hii hajaweza kugeuka nyuma. Mtazamo wako ni nini kuhusiana na hili? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.